Cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny. Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny. Love.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody, this is Director Samaritan 254 na ningependa tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuweza kutufikisha siku ya leo, and I know many people were waiting for us kuweza kuingia kwenye live ya siku ya leo. Tunachelewanga kidogo because kuna kuanga na hitilafu kidogo ya mitambo, but we are officially live. We are reporting from Eastern TV Studios. Watu ningependa kuwapa hii nafasi you tell us, sorry, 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 kidogo tu, kidogo kidogo kidogo, you tell us where you are watching us from. Watu watuambie wanatuwatch kutoka pande gani ya hii dunia, ukuwe uko US, ukuwe uko Germany. I want to give you this chance, you get into our comment section, utuambie unatuwatch kutoka wapi, kutoka pande gani ya dunia, because the official guest for today is none other than Baba Njuguna. Watu wengi wanamjua, na hebu tuambie sauti unaisikiaje? How is the sound? How is the sound? Sound iko aje? Na kashati kidogo, eh? Katisho kidogo, eh? Imevalishwa na Samaritan Wardrobes. Yeah, ni vizuri kujichocha kidogo ndio mambo iende ikiendanga. I can see Nancy Moshero from Nakuru. We are tuned. Just a favor, iko sawa kabisa. Thank you very much. I can see people are joining today's live. Nancy Moshero and Just a Favor, we appreciate you for staying tuned at Eastern TV. Naona watu wengine wameanza kujoin. I can see many people are joining. Ningependa we join in today's live as we continue interacting moja kwa moja. Na leo mnaninyima comments, eh? Tuambie mnatuwatch kutoka wapi. Amin Sama, uko aje? Jose, unatuwatch kutoka wapi? Hebu just tell us where you're watching us from. Amin Sama, uko aje? That is Jose. Good evening Samaritan. George Juma, good evening to Teresia Wanjiku. Teresia, niko in. Juja is well represented. Hizi live nazipenda sana. That is Jose. We appreciate you so much, so much. John Jero anasema watching from Qatar. Sofia Gatwiri, Dagoretti tuned. Jose Amin Nakuru, mkurugenzi. We appreciate. Evanson Waweru Sama watching from Kikuyu. Kikuyu iko Kiambu. Lois Ndade watching from South Africa. South Africa well represented. Naona Elisha Nyarika anasema Eish, Nyarika from Qatar tuned in sawa sama. Caroline Nyamuremia anasema from Suisi. Suisi iko wapi? Suisse iko wapi? Sijui tuambie Suisse iko pande gani. Ruth Mongina anasema Ruth Amin from Kisii. Magdalene Dongo, Saudi Arabia, we hujawachwa nyuma. Naona Dorin Moruri anasema huyu mzee alidhani mama Njuguna mjinga sana, kula ukora baba, wacha kuregret. Isaia Nyabono anasema Ruaka na amejewa sana. Ruaka na umejelewa sana. Nimechelewa kidogo na sijelewa. Wacha wewe ni chelewa. Naona kuna Isaia, okay, Isaia tuko sawa. Violet Wangoi anasema niko ndani kabisa watching from Kisii. Anifa Galus anasema Dorin from Kawangware. Alice Kamau from Wangige. Wow. Mary Wanjiku wa Bernard tuned in from Orlando, Florida. Florida iko maeneo kule kwa ndege. Jose, let's like the video ifike many people as possible. We appreciate. Makena Adeidha anasema from Meru. George Juma Samaritan, I'm represented Kisumu. Ruth Mungina Sama sana, God bless you a lot. Ni Sama.
Not sana. God bless you. Thank you. God bless you too. Walter Onsare anasema from Israel. Israel ni kule kwa kina Yesu. Aha. Naona Mary David from Banana Kiambu. Banana karibu na kwetu hapo Limuru. Panda kidogo fika Nazareth, fika kwetu, well represented. Fikishia mtu kama Madhe aone tuko live leo. Unajua hajaniona kwa TV. Mary David from Banana Kiambu. Francis Moito anasema Samaritan na kumwa hiyo stool. Na kumwa. Yes, sijaelewa. Qatar tuned. Wazalendo, thank you very much. Irene Kombo, Qatar, juu mzee kula uzee. Okay, Win Kitchen, watu wa Emirates tuko wapi? Sama hello mkuu. That's Akbar Aziz Khan. Sama hello mkuu, hello tu mkuu. Masinganga anaona from Githunguri. Wow, Githunguri kwa Moshomba. Well represent. Naufikishia Moshomba, naufikishia jamaa mwingine wetu huyo rafiki yetu sana anajulikana kama nani. Kuna hapo wakurugenzi kadhaa. Watu wa Githunguri wafikiwe na mshare hii live, hata Ruto imfikie waone ya kwamba we are doing this thing, eh. Wazalendo Sama, wewe utatoa mbuzi, imekuwa already late usiku kila mgeni ikija. Okay, thank you very much. I can see we are so many. Charity Umoja Unity. I am Kizito Makala Sama, I'm watching from Qatar. Watching yesterday was happy. Wow, we appreciate. Yesterday we had none other than huyu madam ambaye anajulikana kama Virginia. We appreciated so much because the breaking news ilifanya watu wengi wakaweza kupiga simu. Na kabla tujaenda sana, ningependa kuwapa tuko na masharti tu kidogo. Excuse me. When you'll be calling our numbers, make sure that tukikupatia wakati wa kupiga simu unaweka TV yako off. Si kusema upunguze. Unajua kuna mtu aliniambia kwamba TV yangu ni 63 inch ama 65 na siwezi ipunguza. Sikuwa namaanisha upunguze size, nilikuwa namaanisha upunguze sauti. Samaritan kesho je, hapana. Hizo Irene Kombo bana, waacha mambo wewe. Mary Wangari, hey Sama, I'm watching from Iraq. Hey, Iraq, mko tuned in. Danson Jerry Musa, Kofi Annan, Samaritan, Qatar, Pap. Hui. Unasikia? Morango Sela anasema watching from South Africa. Walete wote tuwa correct. That is Evelyn Chepkoech. Remember we are having our guest ambaye anafaa kuwa akiingia kwenye studio, na anaomba director you prepare for us our official. Naona Sky anasema watching from Cape Town SA. Thank you very much Mary Wangari. Yes, like Jose anasema lakini guys don't condemn Baba Njuguna. It's a mistake and kila mtu hukosea. We appreciate your comments very much. Na nilisema leo nitakuwa nikisoma comments mingi sana because so many people were complaining yesterday that kwamba sikuangi na wakati wa kuweza kusoma comments zao. Na director naomba unipe kale kamuziki ketu ndio tuweze kuingia kwenye official introduction.
Naomba nishike mkono. Naomba nishike mkono. Samaritan Music. Sauti ilisikika ikitoka kuzimu, waliokuwa wanalia, binadamu waliokuwa wameshikwa mateka. Sitaki kuwa kama wao, kwani walilia sana, sauti za majuto pia zikasikika. Niepushe na maovu, neno lako Bwana liniangazie. Niepushe na maovu, mimi mwanao, ili nisiangamie. Unifanye jinsi nilivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono, unifanye jinsi nilivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono. Uliniahidi utakuwa nami siku zangu zote, bila budi nikakuamini na moyo wangu wote. Matarajio yangu yafinyange yawe ndoto ya kweli mbele zako. Mimi ni kipofu, nishike mkono Baba, nionyeshe njia. Najihisi mpweke, haya, najihisi mnyonge, bila wewe Baba mimi sitoweza. Unifanye jinsi nilivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono, nitakase Baba, unifanye jinsi nilivyo, wewe ni mwanzo Jua kwamba umelisikia msamaha, najua kwamba utanipatia. Nishike mkono, nishike mkono Baba, nionyeshe njia na kutegemea. Msaada wangu watoka kwako, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu nasema amina.
Nitakase Baba, unifanye jinsi ulivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono. Nitakase Baba, unifanye jinsi ulivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono. Nitakase Baba, unifanye jinsi ulivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono. Nitakase Baba, unifanye jinsi ulivyo, wewe ni mwanzo tena mwisho, naomba nishike mkono. Naomba nishike mkono. Naomba nishike mkono. Naomba nishike mkono.
Are officially live with none other than Babake Njuguna, ama tunaweza muita Babake Wangeshi. Naona bado director unanilupia, unanirudisha. Yes. Naona we are officially live na ningependa kuwapa hii nafasi. We have this moment, the most exciting moment that we've all been waiting. Naona Miles anasema Samaritan, pia naonea Baba Cynthia huruma. All these people are the people ambao tutakuwa tukikuja na wao. Na Babake Njuguna, ningependa kwanza kukuappreciate because of kuweza kufika hapa kwenye studio zetu.
Asante.
Nilikupigia jana jioni, nilikutumia ka message. Leo asubuhi ukaniambia wewe umetulia, saa hizi ukaniambia maneno mingi sana.
Kweli. Yeah.
Na ningependa director, Baba Njuguna hapa amedunga kiatu fulani. Hii inaitwaje? Hii inaitwaje?
Sharpshooter hii.
Hii shirt. Na wakati nilikuja kwako sijai kupata na hii kiatu pale, ama mashida ilikuwa mingi.
Hii uone ni brand new bana. Hii ni brand new.
Brand new.
Yeah.
Director, naomba uzoom kiatu ya mzee hapa. Hii kiatu ni hatari sana. Hii.
Unajua kule nilikuwa na mafikira tu ma straight nini, lakini sasa unajua kama vile nilienda ushago kule, nilienda nikapumzika, nikawa najisikia niko sawa, hata nikitaka ini napata tu nini.
Wow. Ni kumaanisha hii kiatu venye umevalia hivi unakaa kijana.
Yeah.
Ni kumaanisha umerudi mawindoni ama
Unajua mile unajua, wacha nikwambie Samaritan. Unajua mama Njuguna alikuwa anafikiria mimi nikienda ushagoni labda nitaenda nitachapa huko. Lakini basi ushago kuko poa sana.
Kuko fiti.
Saa hii niko sawa. Na kaa vile nataka, nalala vile nataka, hata nikiamka saa 4 hakuna mtu tunasumbuana na yeye. Hata sina mastress hata nini ama nini. Kama ni watoto wangu wananipigia simu, wananijulia hali. Lakini mama hatujawahi ongea na yeye tangu nitoke niende ushago.
Wow, tutakuwa tukiingia kwenye topic yetu ya siku ya leo, lakini watu wanasema kwamba kuna watu wengi sana ambao wana comment hapa, wanasema John Orina anasema from Sweden, Samaritan wewe.
Yeah.
Okay, nimekuchokoza kidogo, lakini naona watu wanakutetea sana. Serious mzaya alienda ushago, watu wanauliza tu, lakini tutakuwa tukiingia hapa. Blessing anasema okay, that's according to you. Sitaki kusoma comments ambazo zitakukwaza. Watu wanauliza kwani umekuwa mweusi? Okay, kamera zetu kidogo kuna venye ziko na kausi fulani, lakini naomba director tuongeze tu kamwangaza tu kidogo kidogo, tuko umbali kidogo tu kamwangaza tu kidogo. Naona we are good. Wow. Watu walikuwa wamesema umekuwa mweusi sana, lakini naona saa hizi you are looking good. Naona Shadrack Kimani anasema hakuna kulala, hakuna kulala. Shida ni vile alikubali kupelekwa kwa mganga, sijui akili yako ilikuanga wapi. Okay, people are commenting, lakini ningependa tuweze kuingia kwenye live yetu ya siku ya leo.
Yeah.
Na ningeomba tafadhali directors tuweze kutulia, tukuwe na movements, minimal movements, because our guest needs what we call some ample time, ama tunahitaji some good time. Naweza kuuliza Swali la kwanza, na naomba director uweze kunichezea video, naomba tu unichezee video ambayo ndio itakuwa
Ndĩrenda rĩrĩ maũnjarĩrĩrie na mũtumia ũyũ. Niĩ ndĩrenda tũtigane na mũtumia ũyũ please. Ninampenda sana na sitaki tuachane. Na unaona hiyo nini tumefanya mambo mingi na yeye.
Hii nyumba ni servant quarter ni nani?
Si ndio ilikuwanga ya Njuguna, sasa mimi ndio ninalalanga huku sasa. Na unaona hata huyu mama vile ananitesa haki.
Oh.
Hata nguo ni bulii. Ndio hizi, hebu angalia manguo hapa vile nimesindundika hapa. Situlii siku hizi. Hanivulii.
Daddy, unaona mali sio kitu. Mali inaweza tafutwa. Eh? Lakini peace of mind. Eh? Sasa mkiishi vizuri, watoto wetu watoto wangeshe wakuje, huyo mwingine akikuje, wangu wakilewa hapa, waone venye mnaishi vizuri. Eh?
Wewe unajua saa hii ameshapindua kila kitu. Kila kitu ameshachukua. Kila kitu ako na lawyer.
Na
Na mimi vile sikuwa nataka mambo mingi kwa sababu tumeseeka na nini niko na watoto. Sasa mambo yaanza kukimbishana kukimbishana, tunang'ang'ana tunang'ang'ana tunang'ang'ana, tumeseeka sasa ati tunaenda tuna divorce hapa sasa hii kitu mimi nilikuwa nataka tu wewe uongee.
saa hii ndio mnaanza kufile divorce. Eh? Sasa tutakuwa na picha gani? Eh?
Now that your wife alijua ukweli wote na wewe ukaweza kuenda kule ushago, ningependa tu kuuliza tu swali ambalo ni very personal na nimependa vile umetulia, hauna maneno mingi. Are you intending ama unanuia kuweza kurudi kwa the main house ile ambayo ulikuwa umejenga na mama Njuguna?
Bwana Samaritan, kuna kitu moja mimi nataka nikuambie. Mimi si ati hata nilikuwa ninapenda town sana. Ni vile mama Njuguna, mimi nilikuwa namwambia mi maisha ya huku Nairobi, hii miaka niko nayo, tuko nayo. Nastahili kuwa tumetengeneza nyumbani, tunakaa vizuri huko. Maana mi kitu ya kwanza mi ni mkulima. Na hata wakati nilikuwa huku mi bado mi ni mkulima. Na nalima na mfuko. Mi nilikuwa naambia mama Njuguna naweza enda nyumbani tukae huko, maana watoto ni wakubwa, kama Wangeci ameolewa, huyu mwingine mkubwa Fithi naye ameolewa. Na Njuguna naye last born naye ndio huyo ako na nini, ako na mke. Si ati mimi nilikuwa ninapenda maisha tu ya Nairobi sana. Mimi wakati hata mama niliona anataka tusumbuane, ile niliona mambo imeenda imekuwa hivyo. Mimi nilisikia tu roho yangu tu inaniambia niende nyumbani, nikatulie huko. Nikaona unajua ukikaa na wanawake saa zingine mambo inakuanga mingi, saa ingine mnakosana, mkikosana tu kitu kidogo tu kanapanuliwa kanakuwa ni kitu kubwa. Sasa mimi vile nilienda nyumbani, nikaenda huko nikatulia. Maana si ati mimi tuliwachana ati vile unasikianga watu wamewachana na ubaya mwingi sana. Tuliwachana ingawa tu hata tuongee na simu, but naongea na watoto wangu wananijulia hali na mimi nawajulia hali. Mama sitaki kumpigia simu maana najua wanawake hasira zao inakaa sana. Lakini mwanaume tunakosana saa hii. Tukitoka hapa kwa mlango tuko urafiki, lakini wanawake saa zingine unaona anaweka hata anaweza weka hata miaka. Unaona? Sasa mimi nilienda nyumbani, nikaenda nikatulia maana niko na nyumba pale. Hata mama akitaka kuja anakuja. Mimi niko na mahali hajakuja.
Lakini amekuja. Na unatarajia atakuja?
Akitaka kuja hiyo ni vile hiyo yeye mwenyewe ataamua.
Ile situation ambayo mmeachana na mama Njuguna, wewe unafikiria anaweza kaa tu hivi akuje pale nini? Akuje pale ushago ati mkae na yeye, na ni yeye alisema utoke hapa Nairobi?
Acha nikuambie kitu kimoja. Mtu umekaa na yeye, mama Njuguna nilimpata akiwa kasichana kadogo, akimaliza shule tu hivyo. Form 4. Nikamnyakua. Tukakaa naye kakiwa kasichana, kapata watoto. Sasa mtu umekaa na yeye mwaka moja, miaka mbili, miaka imeenda, tuko na karibu 35 years tukiwa pamoja. Hata tukisema tumewachana, Ngumu sana, ngumu sana. Si kama mtu ameoa leo, kesho yake ama next year unasikia watu wamewachana, maana bado wajaingiana, damu hazijaingiana. Lakini huyu ni mtu tumezaa naye. Hata ni vile tu unajua, saa zingine mtu anaweza kuwa amekasirika, lakini mimi ninajua hawezi kaa huko Nairobi. Mimi nikiwa ushauri hawezi kaa. Labda mimi niende huko, lakini mimi najua niko sure anaweza kuja huko.
Okay.
Anaweza kuja.
Wow. Baba Njuguna, nataka tuingie kwenye maswali yetu. Hiyo ilikuwa tu introduction.
Yeah.
Hapa tunapaitanga hot seat. We speak it like it is.
Yeah.
Ndakuuliza maswali ambayo ni personal sana kulingana na ile story yako tuliweza kufuatilia sana. Hadi nikafika mahali nikainua mikono.
Yes.
Kuna fununu mingi sana ziliweza kukuja, kukawa kuna mambo ambayo inatokea, kuna ma evidence tu zinatokea katikati yake, mambo tu mingi. Lakini let me ask you something. Right now kulingana na ile mambo yote tulifuatilia na tukaweza kuambiwa na madam ambaye anajulikana kama huyu Mkamba, huyu sister
Yeah.
Nduko. Ningependa tu kujua, are you sure, can you confirm to us that Cynthia ni daughter wako? Unaweza tu tuconfirmia?
Samaritan,